Kuna ishu ya penalty ya Aziz Ki.
Kwa tafsiri yangu, unajua ndio maana tunahitaji sana VAR ili kuweza kuondoa utata na matukio ya 50 kwa 50. Ukijaribu kutazama lile tukio kwenye jicho la kawaida, Aziz Ki hakuchezewa rafu, aliruka, lakini kulikuwa kuna intention mbaya, yani kulikuwa kuna dhamira mbaya ambayo ilikuwa imetokea, na kwa tafsiri ya kwangu Yanga alistahili kupewa ile penalty, labda kwa sababu ya kasi ya mchezo.
Oho.
Pengine tuliambiwa ligi ya msimu huu kutakuwa kuna VAR na hasa uwanja wa Mkapa. Watu wa VAR kama ingewapendeza, nilidhani mechi za siku ya wananchi, Simba Day, mechi hizi za ngao ya jamii zilipaswa kutumika kama za majaribio kuangalia perfection ya matumizi ya VAR, na huenda ingeweza kutusaidia na kuondoa hizo doubts na controversies ambazo kimsingi zilipaswa kuondolewa na hiyo teknolojia. Kwa hiyo kwangu mimi Aziz Ki alistahili kuweza kuwa, au Young Africans walistahili kuwa awarded mkwaju wa penalty kwenye lile tukio ambalo limetokea.
Okay.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.